Umempa sababu gani sasa kwa
Sasa hapa mechi basi hivi maisha inatoka draw hii kama tusipoangalia. Na Ally Kamwe alisema jeuzi kwamba haiwezekani mzunguko huu ukaisha Simba akiwa anaongoza na akiwa ameshinda goli 5. Ameshinda mechi 5.
Alisema Simba haiwezi kupata matokeo ya mechi 5 mfululizo.
Yes. Sasa tumempa sababu ya yeye kuongea. Kwa hiyo kuna mengi sana ya kujifunza sasa hivi. Simba bado ina madhaifu mengi, lakini tusidanganyike kwa matokeo ambayo tunayapata kila siku. Kuna namna inabidi Simba ione kuna vitu vya ziada vya kufanya zaidi ya kufanya sasa hivi.
Simba ina shida gani?
Kwa mfano magoli tuliyofungwa na Kizembe. Tuliamini kwamba tunawamudu Coastal Union, wameanza kufunguka na sisi tukawachia. Imetokea tu tumeenda mbele, tumerudi tumejisahau, wameona nafasi wameitumia.
Umeitumia. Mapungufu ni sehemu gani?
Mapungufu ya Simba sana sana ukiangalia ni uzembe, sio mapungufu. Mbele kidogo kuna shida kwenye connection, lakini kikubwa tu ni uzembe ambao wame lose concentration kwa dakika 2 3, wamepoteza, tumepoteza mchezo.
Unafikiri Ally Kamwe aliona nini?
No, unajua kuwataka kwenye kuongea au kwenye mawazo, kila mtu ana uhuru wa kuongea chochote. Lakini unaweza kuongea kitu kama umetabiri jambo, then sasa hivi unampa kiburi cha yeye kuongea. Hatuna cha kumfanya sasa hivi, ataongea atapojisikia kuongea, lakini baada ya hapo atakutana na sisi.
Kwa ulikuwa unataka mshinde leo uli umcheke.
Kabisa tuongee, na kwa sababu leo niliwaahidi ndugu zangu nikamwambia bwana, kuna siku Simba itawafanya watu wataomba maji au watalia mma. Sasa hiyo mma kwa mwendo huu sijui tutafika vipi. Lakini inshallah, kwa sababu bado kocha amesema hii ni 60% ya mchezo, basi ngoja tuone tukifika 100 tutakuwaje.
Unafikiri Simba ina nguvu ya kushindana na Yanga msimu huu?
Confidence tu wanayo zaidi kuliko sisi, lakini nafikiri kati ya mchezo wa Simba na Yanga hiyo ni dabi, lolote linaweza kutokea, lakini at least sasa hivi tunaweza kushindana nao.
Sasa hivi unaweza kushindana. Sio msimu uliopita.
Hapana, sasa hivi tuna timu ya kuweza kushindana na Yanga.
Bwana, shukrani.
Asante sana, kila la heri.
Kwema ndugu yangu.
Kwema kwema, burudani.
Bwana, umefika hapa, umeangalia mechi ya Simba, ulikuwa uwanjani. Nini ulichokiona?
Nimekiona Simba kwamba ni timu ndogo inayokamia. Kwa hiyo nimeona viwango vyao na nimeangalia jinsi walivyo, nimeona matobo yako wapi. Nimeona substitution zifanyike vizuri, nimeona madhaifu ya kocha, nimeona vitu vingi yani kwa upande wa makosa ya Simba.
Nafikiri kauli ya Ally Kamwe kusema kwamba Simba haiwezi kushinda mechi 5 za kwanza alikuwa sahihi.
Yuko sahihi bwana mdogo. Ally Kamwe yuko sahihi sana. Na ni kama ni mtabiri, kama ni Shehe Haya Ally Kamwe. Ally Kamwe anaendana na staili za Shehe Haya. Anapopiga kitu kweli kitu kinakuwa kitu. Unajua mimi nimekuja kuwatazama nani hapa wapinzani wangu wana madhaifu mengi sana. Zile mechi na mimi yani unaona hapa mimi natoka kwa unyonge kwa sababu gani? Mimi nilikuwa nataka leo Simba ashinde ili azidi kujiweka kichwa kikubwa kwamba sikutaka leo yaonekane makosa yake. Nilikuwa nataka ashinde lakini amefungwa. Lakini ndio mpira huu, mpira kama ungekuwa nakosa marefa basi Simba angesuluhu mechi nyingi ama angefungwa mechi nyingi.
Bwana, shukrani.
Haya, asante sana, asante sana.
Mbona kama vile hujalizishwa na kilichotokea uwanjani?
Ni kweli sijalizika.
Kwa nini hujalizika?
Matokeo sio mazuri. Leo ilikuwa mechi muhimu sana kupata ushindi.
Ulitegemea kushinda?
Tulitarajia tushinde kwa sababu ni mpira, huwezi kuweka mategemeo moja kwa moja. Lakini kwa sababu ni mchezo wa upande mbili, ni suluhu ya sare ya magoli sio mbaya. Lakini
Au kutegemea?
Hatukutegemea of course, kwa sababu tunaamini timu yetu iko vizuri na tunatarajia kuona ushindi mfululizo kutokana na kwamba vijana wamechangamka, lakini na wapinzani nao walijitahidi kucheza vizuri, wameonyesha uwezo wao na hatimaye kupata sare ya magoli.
Shida nini?
Shida ni swala la kiufundi ambalo walimu wenye timu wanajua jinsi ya kulifanyia kazi, wao wanaweza kuelezea kitaalamu zaidi, maana ni masuala ya kiufundi. Sisi wengine mashabiki tunatazama jinsi timu ilivyocheza, tunaweza kuona makosa ya mtu mmoja, lakini kiufundi walimu ndo wanaweza kusema kwamba kosa lilikuwa la namna gani.
Nafikiri Simba hii inaweza kushindana na Yanga kwenye mbio za ubingwa?
Yanga ni timu nyingine, hapa tunazungumzia Simba.
Kwa mpinzani wako sasa.
Mpinzani wangu sio Yanga. Mpinzani wangu ni wote 19 kwa sababu ligi na timu 20. Kwa hiyo wote wapinzani, hata huyu ni mpinzani, ndio maana leo amefanya hivi.
Miongoni mwa wapinzani wako Yanga, unafikiri unamhofia?
Hapana.
Umhofii?
Tuna timu nzuri. Tuna timu nzuri ya kucheza na timu yoyote. Mfano mzuri uliona dhidi ya Al Ahli Tripoli. Tulichokifanya pale ndio tunachoweza kufanya hata na Yanga.
Unataka kusema kama ndugu yangu Shukrani, una timu nzuri na wewe.
Oya, mimi na timu nzuri. Kwanza mambo vipi? Kapo la magoli. Ya. Sisi ni kapo la magoli. Tumeanza mechi vizuri. Game imeenda vizuri kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili.
Lakini mimi nasema kitu kimoja kwamba tumedharau, lakini sisi tuko vizuri.
Mko vizuri wakati mmeondoka na sare leo.
Nisikie nikwambie kitu moja brother.
Kwani wewe unasemaje?
Tumetoka Tanga wote wameroga, yaani tumetoka wote Tanga na kitu live kinaonekana.
Uchawi unaingia tena kwenye mpira leo.
Endelea kama kawaida. Tumeona kitu live.
Kwa nini wakati mnaongoza mbili pia mliroga?
Sio hatujaroga, bali Coast tumetoka nao Tanga. Yaani tumetoka nao Tanga na kitu kinaonekana dhahiri.
Kwani umefanya nini Tanga?
Tunajua wenyewe ndio maana.
Sasa mimi nasema kitu moja, sasa nasema watu wa upande wa pili sio wajomba zetu. Lakini sio wameona game iliyopigwa leo. Tunawaambiaje? Sio kama hii game iliyopigwa hapa mkafikiria Simba inaendelea hivi hivi. No. Hii mistake imetokea, tumeifanya. Mimi namshukuru kocha wangu.
Ridhishwi na kilichotokea uwanjani.
Unajua mimi ni mtu wa mpira, najua mpira ni sehemu ya makosa. Mimi nasema hivi, kauli yangu mimi ni kapla magoli. Unaona nembo hii? Sisi tunapokuja huwa tunakuja kutafuta kitu ambacho kiko kwenye falsafa yetu. Sisi mechi kama mechi hii tumefanya ujinga sisi wenyewe. Unajua tumecheza mpira vizuri, tumeshinda zile goli, lakini wachezaji wetu wamekuja baadaye wamerelax. Hakujua kama hii ni vita. Kwa hiyo tuongelewa mengi sana ndugu mtangazaji. Sio hivi sio nani, hapana. Sisi mechi tulilizika.
Umelizika.
Tulilizika kipindi cha kwanza hicho.
Kipindi cha pili.
Kwa kuja kupata goli wenzetu wameweza kufunguka na kufanya inavyotakiwa. Tunasema ni mojawapo wa mchezo, lakini mechi hii ilikuwa ya kwetu, ila sisi wenyewe Simba Sports Club tumefanya ujinga na kulizika yale matokeo ya goli mbili za mapema. Ndio maana mimi napata uchungu sana, natamani hata nilie tu, lakini mechi hii
Hebu lia, lia, lia. Hebu lia ndugu yangu.
yani damu niuma sana mtanga, sababu ile mechi kwa kwetu, kwa tuna point tatu muhimu, lakini isipokuwa Simba Sports Club tuna wachezaji wazuri, ila kuna muda fulani wamejaa upepo, wamelizika na goli hizi mbili, ndio ujinga aliofanya.
Ulisikia kauli ya Ally Kamwe?
Ally Kamwe siwezi kumfuatilia. Mimi naangalia matokeo ya Simba Sports Club. Ally Kamwe ni upande mwingine.
Ally Kamwe alisema kwamba Simba hawezi kushinda mechi tano mfululizo.
Hapana, unajua mimi nakataa kwa sababu gani?
Ndio ndicho kilichotokea.
Ally Kamwe ni msemaji wa Yanga. Sisi tunamheshimu msemaji wetu, semaji la Kafu Ahmed Ally. Ally Kamwe hatuko naye. Haya ni mojawapo ya mchezo ya mambo ya mpira tu, ni mistake ndogo zimetokea.
Bwana, shukrani.
Basi mimi siwezi kuongea mengi sababu hapa.
Mmempa sababu gani sasa kwa wao?
Sasa hapa mechi basi hivi mechi inatoka draw hii kama tusipoangalia. Na Ally Kamwe alisema jeuzi kwamba haiwezekani mzunguko huu ukaisha Simba akiwa anaongoza na akiwa ameshinda goli 5. Ameshinda mechi 5.
Alisema Simba haiwezi kupata matokeo ya mechi tano mfululizo.
Yes, sasa tumempa sababu ya yeye kuongea. Kwa hiyo kuna mengi sana ya kujifunza sasa hivi. Simba bado ina madhaifu mengi, lakini tusidanganyike kwa matokeo ambayo tunayapata kila siku. Kuna namna inabidi Simba ione kuna vitu vya ziada vya kufanya zaidi ya kufanya sasa hivi.
Simba ina shida gani?
Kwa mfano magoli tuliyofungwa na Kizembe. Tuliamini kwamba tunawamudu Coastal Union, wameanza kufunguka na